Hatutafika. Sasa baba mchungaji, umeita binti kwenye counseling, halafu iko hapa, anapokaa hivi inakimbilia hapa, halafu anafanya hivi, baadaye anachukua kitambaa anafanya hivi. Ni vile vitambaa vya miaka ya 60 walikuwa wanafunika hapa tu, wanavirudisha, anafunika hivi. Hasa haya ni matusi mbele ya baba yako. Mchungaji, fukuza huyo mwanamke, mwambie nenda kavae vizuri huko. Na wavulana na ninyi, acheni kutusumbua. Hizo suruali za nusu matako zimetoka wapi huku ndani kanisani? Yaani unamkuta, yani ile luksi iko hapa kwenye nusu matako. Kwa hiyo anatembea hivi utafikia na ugonjwa ule wa zamani. Sasa haya mambo gani? Wacheni upuzi. Vijana hapana. Amina. Akinama hivi kuombea, chupi nusu chupi inaonekana. Sasa msitoe pepo iliyolala, toeni pepo hii kwanza. Maadili yameporomoka mno. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Unajua wale wazee wanaelewa eh? Wakati wa Mwingereza kulikuwa na nini? Na tight. Wale wa miaka ya 60 kulikuwa na tight. Tight sasa hivi mnaita nini? Miniskirt au kiduksi. Imerudi hiyo baada ya miaka 60. Shida mlikuwa wadogo, wengine hamjazaliwa. Na ilikuwa inaenda na nini? Ilikuwa inaenda na suruali yake. Na ilikuwa maalum kwa ajili ya mchezo wa nini? Mziki wa twist wa Mwingereza. Niwakumbushe wazee wenzangu. Kwa hiyo sasa wanabananisha, maana ulikuwa ni wa kukata kiuno, akibananisha ili anapokata hivi kiuno kizunguke kama nyuki. Sasa wewe unatuzungushia nini huku kanisani? Na zilikuwa zinaenda na suruali nyembamba, mdomo wa chupa, ambayo mtu akinyeshewa mvua mpaka alale chali muichomoe, ambazo ndio zimerudi hata sasa hivi, ndio zimerudi vijana kasuruali, yani utafikiri mkono wa mbuzi. Yani kapo tu anapoongea ni vitu gani hivi? Ilipotoka hiyo ikaja ya pili, Pecos, ambayo ilikuwa mguu mkubwa sana. Yani kama huna shuka unaingia kwenye mguu mmoja unalala. Very big. Sasa ikawa inavuta chini, ikatengenezewa kiatu, wakawa naita nini? Raizoni. Sasa sio raizoni, ni raise on. Mswahili akashindwa kusema raise on, akasema raizoni. Yote yakapita. Yanayorudi sasa ni marudio, history repeats itself. Sasa kanisa linatakiwa lisimame pale pale. Sisemi kwamba mitindo ya kuvaa haibadiliki, inabadilika, lakini lazima itunze sheria ya kujisetiri. Ndiyo kanuni. Hata suti zinabadilika, zinabadilika technology, lakini kujisetiri ndio standard ya Mungu. Kujisetiri ndio standard ya Mungu. Decency, decency, decency. Naongea maadili kuporomoka. Haleluya, huko nje huenda watu wameshatawanyika wote. Sasa nataka niwaombee tu. Amen. Amen. Amina. Bagamoyo, amina. Amina. Alafu umezuka tena mtindo mwingine kwa wavulana wa kuvaa bila socks. Anakuta amechopeka tu mguu kama muhogo. Sasa mimi nafuatilia sana. Sasa wewe unapolivaa kiatu hivi hivi, unapolivua miguu inanuka, unaleta utunutu pale. Lakini wewe kwa kuwa pua zimesha kufa na dhambi imekuzingira, unaona tu fashion. Sasa huko chini ndugu, hata watu hawaoni, unatuonyesha nini? Na kuna visoksi vingine utafikiri kiganja cha bata hivi, vina hivi ni vya wagonjwa wale miguu ya visigino. Wenye matatizo ya visigino ndio wanavyo hivyo.
Na kinakuwa kinene huku nyuma kwa ajili ya kuprotect kisigino kama kuna elongation of the what? Of the bone. Madokta wako hapa. Sasa mnavaa tu kienyeji. Ukija kwenye minyoo ndio shida. Unakuta mtu kanisa amevaa, ameacha hapa tu, utafikiri igombolojo ikungurume. Yaani utafikiri lile jogoo huwa linakuwa hapa linarefuka hivi tu jogoo. Alafu nalikuta jamaa kama hilo ndio limekaa kwenye drums. Ngogo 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 ngogo. Sasa huyu ni shetani mnakaa naye hapa. Toa huyu pepo. Najua kuna mtu ataniambia, unajua ni kizazi kipya. Kasome Biblia maana ya kizazi kipya. Usinitishe, I'm academician. Kama unataka tu discuss, njoo kitaalamu. Usiongee tu kizazi kipya, una maana gani? Do you mean new generation? Kama unakubali new generation, lazima ukubali na new world order. Maana new generation inakwenda na new world order. Kwa hiyo ambayo ni mpinga Kristo. Kwa hiyo usiongee kienyeji. Hii sasa sio mbumbumbu sisi. Siongei kama limbumbumbu la kutoka kule Ngudu. Tuelewane. Ala. Uswahili hata mjafika popote. Lazima semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Lazima kanisa liwe tofauti. Dunia iende kule, iende kule kanisa lipo, ili liwe reference point, liwe ni mahali pa marejeo. Dunia ikijigonga irudi kwenye kanisa, dunia ikishindwa irudi kwenye kanisa. Dunia, kanisa ndiyo modo, kanisa ndiyo kielelezo, kanisa ndiyo mfano kwa ndoa, kanisa ndiyo mfano wa malezi ya watoto, kanisa ndiyo mfano wa mabinti safi waliojitunza, kanisa ndiyo mfano wa vijana safi, kanisa ndio mfano wa wababa safi. Lazima kanisa lisimame imara, lisimame imara, lisimame imara. Yako mengi siwezi kuyamaliza, ni mengi siwezi kuyamaliza. Nataka nimalize hapa hapa ili sasa niende nini. Yako mengi. Roho Mtakatifu kuliacha kanisa, usanii kukithiri ndani ya kanisa. Najua kuimba ni sanaa, na kwa sababu nilijua nitaongea na watu wanaoimba vibaya, nimesoma mziki kwenye degree yangu. Kwa hiyo ninaongea kitaalamu. Wewe wa kivurini tu, nipe kwanza CV yako ya mziki. Maana vijana wabishi, Mzee Dondo nibidi nisome kwa tabu, nasoma nikaimaliza, nikapata tena A yangu. Sasa wewe utaniambia nini? Hakuna. Jamani, amina. Si mmeona? Niliona mwimbaji mmoja, yani anaimba amevaa kabisa yale maukindu ya kienyeji yani. Anavaa na makatani na mani, kama ni igizo sina shida. Lakini ndio hivyo, lazima viwe controlled. Sawa jamani? Hey, sasa wengine wanakata viuno kama yuko kwenye nini? Kama yuko chumbani, madhabahuni. Kweli si kweli? Sasa haya ni matusi. Hapana, tuondoleeni matusi. Kama mwezi kuimba, nendeni mkaimbe kwenye mabaa. Ni kweli. Yaani unakuta wanatetemeka na miguu anainua, inatendendende, halafu anakata viuno na tudada nato ndio tunakwenda tunapepesuka. Hawa wanacheza disco, wapelekeni kule kwenye baa. Ndugu zangu, lazima Yesu ashuke. Tunataka turudishe kanisa mahali ambapo Roho atashuka, Roho atashuka. Narudia tena, naelewa uimbaji ni sanaa. Lazima kuna kucheza, lazima kuna ishara, lakini lazima ziwe na mpaka, lazima viwe na mpaka, lazima viwe na mpaka. Lolote linalofanywa limtukuze Bwana, limtukuze Bwana, limtukuze Bwana, limtukuze Bwana, limtukuze Bwana.